Makalinje, nafikiri tumekupa muda wa kutosha, na mara mwisho kuna makubaliano tumeingia, sijui umefikia wapi.
Niliongea na Kalinje mwanangu, tukajadiliana sana kuhusu swala la yeye kuoa. Amekubali wala hana shida, ila tu
Ila nini?
mwanangu Kalinje amezidi kuwa mlevi, amekuwa na ulevi wa kupitiliza. Kwa hiyo hilo nalo linanipa mashaka kuhusu yeye kupata mwenza kirahisi, lakini mi naomba muendelee kunipa muda na nafasi ya kuweza kulihangaikia hilo. Naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Lakini kumbuka tumekupa nafasi nyingi, na mara ya mwisho nimekwambia mfanye mwanao aoe, na kisha aoa apate mtoto. Yule mtoto atakayempata ndio atakuwa kafara kwa ajili ya kumlinda mwanao. Hivyo basi, endapo ukishindwa kutekeleza hiyo kafara, hiyo kafara yetu sisi tutaichukua kwa ulazima.
Mshakangoto, niendelee kukuomba radhi, uendelee kunipa muda. Msifanye hiyo kafara nyie, kwa sababu najua kabisa ni nini kitakachotokea katika maisha yangu. Ni pigo moja kubwa sana, maumivu yake hayasimuliki. Naomba unipe muda, Kalinje ataoa na mtoto atapata na kafara itapatikana. Tafadhali.
Sawa, nimekusikia na nimekuelewa. Jitahidi kutekeleza hilo jambo, maana ikishindikana hiyo kafara sisi tutaichukua kwa nguvu na kutokuwa na muda mwingine wa kusikiliza juu ya hili.
Kalinje mwanangu.
Kichwani nimejawa maswali kuijadili dunia, kipi nisichojua, dunia ni siri, urefu wake na umbali, ishara.
Matembele mpenzi wangu, mbona umebadilika sana? Yaani umekuwa tofauti na mwanzo. Yaani sasa hivi umekuwa mwingine. Nakupigia simu upokei, nakutumia SMS ujibu. Una shida gani kwani wewe?
Unajua Grace, wewe ni mwanamke ambaye unayependa sana kulalamika. Mwanzo nilikuwa sina kazi ulikuwa unalalamika. Sasa hivi niko busy na kazi unalalamika. Baby, sasa mimi nitafanya nini? Unahitaji nini hasa kwenye maisha yetu?
Hivi wewe Matembele unanichukuliaje wewe? Eh? Yaani unanionaje? Kwa hiyo kama una kazi kwanza niachie. Kwa hiyo kama una kazi, upo kazini, hupokei simu, usimpigie mtu simu, si ndivyo?
Come on.
Ni kazi, si ndivyo?
No, no. Mpenzi, naomba ushuke chini. Grace, sasa mbona una shauti sana? Tuko wawili tu hapa. Unatumia sauti kubwa kiasi hicho umnufaishe kila mtu. Sasa ndo nini? Calm down bwana, tuzungumze. Anyway, mimi najua katika kitu ambacho nachokipenda sana mpenzi wangu, unapenda sana kuombwa msamaha. Mimi naomba unisamehe. Nilipokosea nitapatengeneza mimi mwenyewe. Mimi naomba unisamehe, sitorudia tena.
Unajua Matembele unakera sana. Yaani mimi najua tu kuna watu wengine unaowatafuta. Yaani Matembele unajua mimi nakupenda ndio maana unanifanyia hivi. Kwa nini lakini?
Basi Grace, mimi nakupenda sana. Kama kuna namna nimekukosea, basi mimi nitasolve makosa yangu, kila kitu kitakuwa sawa. Naomba nisamehe. Niangalie basi. Umenisamehe.
Hii ndio kiboko ya chuma ulete.
Oya. Oya. Oya, amka babu.
Kwa mwanangu nini mbona tunasumbuana mzee?
Oya mwanangu, ikulu imehama mwanangu.
Ikulu imehama yani imehameje sijakuelewa imehameje.
Wewe mwanangu uelewi nini mwanangu, huku chini hakuna kitu mwanangu.
Oye, hebu nyosha kwa maelezo kwanza.
Oya njoo kwa njoo kwa njoo njoo kwa. Chungulia chungulia mazingira chini hamna huku mwanangu, wewe vipi mwanangu? Sasa mwanangu nakuonyesha matatizo yangu. Wewe baada kwa mwanangu mwanangu unacheka serious mwanangu.
Kwa yani alokolo umenichekesha. Kwa mwanangu katika yani ulikuwa na mlimbo wako safi kabisa ndugu yangu. Yaani sasa hivi ndio kimebakia kitumbua hivyo. Ah mwanangu aisee.
Mwanangu sasa hivi ushaniona mami na usio.
Mwanangu yani na tunavyoishi ndani watu wawili. Mimi ni mwanaume, wewe ndio umebarika kwa hivyo mwanangu. Hapana, siwezi kuacha, siwezi kuacha. Hivyo.
Sikia kwanza mwanangu. Ili jambo la serious mwanangu, wewe mwenyewe umeona. Na katika mishe zetu tulikuwa wote. Sasa mwanangu, angalia kwanza na mazingira mwanangu.
Ah, wewe vipi wewe? Kwa ina maana unadhani wewe jinsi ulivyokuwa na mimi nitakuwa hivyo hivyo kama wewe? Wewe, mimi mwanaume wewe. Ha. Ah, wewe mimi siwezi kuwa kama hivyo. Unaona kibabuba mimi? Ah, ila saa ngoja sasa niangalie afu tuhakikishe mwenyewe.
Mwanangu. Unacheka. Endelea kucheka. Endelea kucheka. Endelea kucheka.
Hataji mimi.
Ndugu yangu nini wewe endelea kucheka, si ulikuwa unacheka wewe, endelea kucheka.
Nicheke nini mazingira hamna kumbe mimi. Mungu siamini kama si wote tumekuwa wanawake sasa, tumebadilika jinsia.
Sasa sikia mwanangu, hili hapa jambo la serious mwanangu. Wewe sikia, chukua simu mtafute Bigiduli mwanangu. Mtafute Abduli mwelekeze mazingira jinsi yalivyo. Ushanikata. Sio kweli, sio sawa.
Blaza Abduli. Blaza Abduli upo wapi? Sisi tuna matatizo huku. Blaza. Wewe Tulie, tunakwambia tuna matatizo, ametupata matatizo huku. Mimi sijui kabisa. Yo, upo sehemu gani sisi tuweze kuja? Sawa, tusubiri hapo hapo, sisi tunakuja. Wewe tuelewi kabisa hapa tulipo. Tusubiri tunakuja. Sawa.
Grace, punguza kumlaumu mpenzi wangu. Sipendezwi na hii hali. Mimi mwenyewe najikuta tu nipo hivi. Nilikuahidi kwamba nitakuwa sawa, lakini sio mimi. Kabla hujafika mimi nilikuwa sawa.
Matembele, unakisikia kweli unachokiongea wewe? Ha? Siku ya ngapi sasa? Kila siku nikija unaongea kitu hicho hicho. Hivi unataka mahitaji yangu mimi akanitimizie nani Matembele?
No, upasi kuzungumza hivyo. Jaribu kuvaa viatu vyangu. Sasa imegoma na sio makusudi. Wewe ndo mtu pekee wa kunisaidia, tuzidi kushirikiana.
Matembele, najua tokea awali mimi ulikuwa unipendi. Najua huna hisia na mimi Matembele. Kwa nini unanifanyia hivi lakini?
Unaniumiza na kauli zako hizo. Grace, mimi nakupenda peke yako, na hilo liko wazi, unajua. Kumbuka hii ni hali ya mpito tu. Au umesahau kuhusu ahadi zako? Wewe si ndio uliniambia kwamba utavumilia katika shida na raha? Kwani shida ni zipi? Si ndio hizi? Acha kuniumiza basi.
Nikuulize kitu. Yaani tufanye wewe ndo mimi. Ungenielewa unachokiongea. Kila siku Kenya nikwambie kitu hicho hicho, ungenielewa. Nijibu Matembele. Na ukisa ndo mimi.
Kwa hiyo unataka kusemaje? Anyway, naomba uniache ili swala mimi nilifuatilie. Nitakuwa sawa tu, mimi sijazaliwa hivi. Ila nikiwa sawa, naomba urudi.
Siwezi kuwa na mahusiano wakati mwanaume ambaye nayekaa naye hanitimizi kitu chochote kile. Siwezi. Sikia Matembele, sitaki tena kuwa na mahusiano haya. Siwezi. Nakuomba niache niende.
Grace, sasa umekuwa mtu wa kuniumiza tu. Grace, unaenda wapi? Eh? Ah.
Imekuwaje tena? Mbona mmenipigia simu mkiwa na ghadhabu kubwa? Siwaelewi ujue.
Poa, mwelekezi bwana.
Yaani mwambie.
Kwa blaza Abduli, chululu hakuna blaza. Mazingira yamepotea.
Mnavyoniambia mazingira hamna. Mbona siwaelewi jamani vijana wangu? Nyosheni maelezo basi nijue tatizo nini. Au mmeshachukua hela zangu mmezitumia kwa matumizi yenu binafsi kama kawaida yenu, alafu nakuja kunitafutia sababu sasa.
Yaani blaza, yaani kama tungekuwa tumepoteza pesa, tungejua jinsi gani tutakavyozitafuta ili tuzirejeshe. Lakini hapana, tujapoteza pesa wala cha nini. Lakini kuna vitu ambavyo vipo sawa.
Sasa tatizo linakuwa ni nini? Maana siwaelewi ujue. Yaani mnajing'ang'ata, wewe mmeongea, wewe ongea, afu siwaelewi kabisa.
Yaani nikikuelekeza sijui kama utaamini hichi kitu. Manake tulilala. Tunakuja kushtuka, tunakuta mazingira hamna huku chini. Sijajua sijui ipoje, imekaeje hii. Na sio kwamba eti hamna kusema kwamba eti kama mtu kashikwa bega basi kimebaki hata kinukta. Maumbile yamebadilika.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba mmeingia kwenye duka ambalo silo. Na isitoshe mtakuja kuniambia kwamba hilo duka mlikumbuki kwa sababu mmepita kwenye maduka mengi.
Sasa blaza, ukisema hivyo unatupa ugumu sana, kwa sababu maduka ni mengi ambayo tumetembea na hata hatujui ni duka gani la mwisho tuseme kwamba ndo mtu ambaye ametugea hili tatizo. Yaani hatuelewi kabisa. Tuomba tusaidie.
Nipende kusema kwamba niwape pole sana, maana ni moja kati ya changamoto katika majukumu ya kazi ya kila mwanaume mpambanaji. Na la pili niseme ya kwamba kwa ujanja wangu wote mimi ni mbunifu kwenye dawa tu ya chuma ulete. Ili tatizo kwangu mimi linakuwa ni kubwa sana, ila nisiwakatishe tamaa. Nipende kusema kwamba naombeni mnipe muda ili niweze kupambana na kuumiza akili, nijue nawasaidia vipi vijana wangu ili kazi iweze kuendelea.
Blaza, muda vipi sasa? Si unajua mazingira yenyewe hakuna, mimi nitaishije blaza sasa? Mbona nichanganya hivyo sasa?
Huyu aliyefanya iko kitendo hakuwa na nia ya kuwadhuru wala kuwaumiza wala kuwaua. Light kama angelikuwa na nia ya kuwafanyia jambo baya zaidi, sidhani kama hata simu yenu ningeiona zaidi, ningesikia misiba tu.
Afadhali mwanangu tulivyokutana leo. Habari yako?
Si jambo. Shikamoo mama.
Nimefurahi sana kukuona hapa kwa sababu tangu siku ile tulivyozungumza mazungumzo yetu yale hujanipa jibu sahihi. Uliniomba kwamba utafakari. Kwa hiyo mimi nadhani mpaka sasa utakuwa umetafakari vya kutosha. Sijui sasa unasemaje mwanangu kuhusu ile swala letu la kuolewa na mwanangu Kalinje.
Mama, mimi nishakwambia kuna sehemu napenda. Tena nampenda sana. Alafu kitu kingine mimi simtaki Kalinje mama yangu. Mimi na mtu nampenda mama. Mbona hutaki kunielewa?
Chioma mwanangu, mimi niliyesimama hapa mbele yako ni mwanamke, ni mama. Nimepita mengi. Umeelewa eh? Ukiona nyani kazeeka, ujue amekwepa mishale mingi. Sawa, wewe najua kila kitu kuhusu mapenzi. Nilishai kupendwa, nikapenda nisipopendwa, nikaumizwa. Nilijitahidi sana kurudi nyuma, lakini nikakuta nafasi sio yangu tena. Kwa hiyo kuwa makini sana. Unaweza leo hii ukang'ang'ania sehemu ambayo hupendwi, ukamkataa Kalinje, ukaja ukaumia, ukatamani kurudi kwa Kalinje kipindi ambacho sio sahihi. Nadhani umenielewa mwanangu. Nitafakari hilo.
Kwani mama unanitaka nini? Nakuuliza unanitaka nini? Eh? Nishakwambia simtaki mwanao. Kwani umekosa wanawake wengine mpaka uje kwangu? Eh? Yaani we mama wewe, sitaki tena mazoea na wewe, sitaki. Na ukiniona siku nyingine upite pembeni. Sio nisimamishe simamishe kwa mambo yako ukipuuzi. Umenielewa we mama? Tena ukome we mama wewe kunifuatilia katika maisha yangu. Ukome. Mwangalie sura yake imemshuka shu.
Chioma.
Ambayo ni siri. Dunia mengi sijayajua, kichwani meja.
Ndugu yangu Matembele, mimi kuna jambo nataka nikupange. Unajua kwenye pita pita zangu zile nikakutana na Chioma juzi kati pale kati pale. Chioma amelalamika sana, ananiambia kwamba anakupenda sana na kuzingatia ile pisi imenyooka ujue. Kanibembeleza, kanishawishi, nikamtoatoa kwenye reli, lakini mwisho wa siku ikanibidi nikubali tu kumwambia kwamba nipokee ombi lake ili nije nikwambie.
Dula, Chioma nimeongea naye hilo swala zaidi ya mara hizo mara mbili. Katika mwanamke ambaye sitaki kuweka mazoea naye karibu ni Chioma. Sasa wewe rafiki yangu, kwa mfano sasa nifanye anachokitaka Chioma na Grace rafiki yangu, sikumbi na kumbinga ndugu yangu. Sasa nitakuwa natengeneza nini?
Babu, we Grace hujamuoa yule na wala hata nyumbani kwao bado hujapeleka chochote kile. Kwa lolote linawezekana. Na ukizingatia Chioma ni binti mmoja mzuri sana mwenye vigezo vyake hapa mjini. Kwa hiyo mimi nachokushauri wewe, kama ina uwezekano we mkubalie tu, kwa sababu sikapenda mwenyewe.
Sawa, lakini kuna mazingira. Sasa emchukulia mfano nimechapa afa na niganda, Grace atakuwa kwenye wakati gani?
Lakini kumbuka kwamba mwanaume akatai mwanamke, kwa sababu Chioma kakupenda mwenyewe. Wewe ndio unaweza ukachagua udumu naye kwenye mahusiano au chapa ilale basi.
Mwanangu, mimi kuna jambo linanisumbua. Nina kama mara hizi mara mbili, kila nikikutana na Grace mimi mzigo unafeli babu. Nafanya kadiri ya uwezo wangu mzee, mazingira hamna.
Lakini ukiwa na yule kishamwali mpya,
Nikikutana na Emi mbona nawasha tena, nawasha kweli. Sasa najiuliza kwamba pengine nimepunguza hisia naye, yaani kuna muda hata anapokuwa naye najaribu kuvutia hisia yule, sijui nisemaje tu yani, ila kiujumla ni hivyo yani.
Hey! Nacheka kama mazuri ndugu yangu. Nataka nikwambie kitu. Wewe ni familia yangu muda mrefu. Nilishakuonya sana juu ya swala la kukutokota wanawake barabarani. Nipende kukwambia kwamba inawezekana mwanamke akufanyia kitu kibaya ambacho hukijui, kwa sababu humjui kwa vyovyote vile yule mwanamke. Mmekutana tu huko barabarani.
Na mimi sitaki kuamini kwamba eti inawezekana kwamba labda kanifanyia sijui utundu. Hakuna. Labda pengine mimi sasa hivi sina hisia na Grace.
Zingatia nachokwambia, maana neno ningejua uje mwisho safari. Sio baadaye ukaanza kusema kwamba oh, Abduli sijui uliniambia lakini sijafanyia kazi, baada ya kuona mambo yashakuwa magumu. Mimi bado napenda tuwe pamoja kama familia, na sio kila tukionana kaa tunakuwa tuna nani tunaogopana kwa sababu ya kuambizana ukweli.
Sasa yule swali yule, yani hajafanya chochote, nikimuona tu ukushachanua tayari. Mimi nahisi itakuwa ni hisia tu.
Nikisema hivyo umenielewa vizuri kama mwanaume mwenzio. Fanyia kazi hili swala.
Karibu. Karibu. Hapa umefika mganga bingwa Tanzania nzima. Hakuna mganga mwingine zaidi yangu. Karibu sana.
Asante. Nimeelekezwa na jirani yangu na matatizo yangu makubwa sana.
Shida gani?
Hapo awali mimi nilikuwa na matatizo ya uzazi, nikaenda kuomba mtoto kwa mizimu, tukaingia maagano kwamba nitakapompata huyo mtoto akifika miaka 31 basi natakiwa afe kama kafara. Sasa mwanangu sasa hivi amefikisha miaka 31.
Na mizimu ndio hivyo anataka kumchukua kwa ajili ya kafara. Pale awali niliona ni kitu cha kawaida sana, lakini kwa sasa hivi naona ni kitu kigumu. Moyo wangu umeshindwa kulikubali hilo. Kwa hiyo kilichonileta hapa kwako, naomba uweze kuzuia hilo kafara ambalo wanalitaka wao ili lisiweze kutimia. Ninachohitaji mimi ni mwanangu aendelee kuwa hai.
Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa, ngoja nitafakari yale ule na mizimu. Mama, nasikitika sana kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezekani. Hakiwezekani kwa sababu ni swala gumu. Wewe hapo tayari ushaingia mkataba na mizimu. Kwa hiyo lazima utimize makubaliano yenu na mizimu.
Sawa mganga, nimekuelewa. Lakini pia nilikuwa na tatizo lingine, kama unaweza kunisaidia naomba unisaidie pia.
Shida gani nyingine?
Tulikubaliana na mizimu pia kwamba kama nitashindwa kumtoa mwanangu kafara, basi apate mke aoe ili apate watoto, na mtoto wake wa kwanza atolewe kafara kwa niaba yake. Sasa kuna binti mmoja yuko pale mtaani, nilijaribu kuzungumza naye. Mara ya kwanza kwa kweli alionyesha nia ya kukubali, na ni mimi pia nikawa nimepata ule moyo kusema kwamba basi mwanangu atakuwa amepata mke. Lakini juzi hapa tu nimekutana naye njiani, nimezungumza naye, kwa kweli hakunipa majibu mazuri. Kwanza alinikasirikia, alinisema maneno mabaya. Kwa hiyo nilikuwa naomba uweze kufanya kitu, ulegeze moyo ule binti ili aweze kuwa mke wa mwanangu.
Kazi ndogo sana. Hiyo ni kazi ndogo tena nyepesi sana kwangu. Unaweza kupata unyayo wa huyo binti?
Naweza kupata kwa sababu ni binti tu pale pale mtaani.
Fanya uniletee unyayo wa huyo binti. Kazi yote itakuwa imeisha.
Sawa, asante sana mganga.
Mengi sijayajua ambayo ni siri. Mengi sijayajua.
Chioma.
Mambo Mzima, sijui wewe.
Poa, mzima? Mimi mzima.
Uko poa?
Nipo, wewe ndio uonekani siku nyingi, nimekumisi rafiki yangu.
Si unajua ubize wa kazi ndio unatufanya tuonekani. Yaani sasa hivi si unajua ndo mimi mama, mimi ndo baba.
Ufanye utafute tafute kibwana kidogo cha kukopa 200 500 ni upunguze majukumu.
Kwa hapo hapana. Ila kuna sometime naoneaga wivu leo na matembele.
Hey, matembele tena?
Ndio.
Yule bwana sijui kanchoka, sijui ndio hana hisia na mimi.
Kwa nini?
Awe acha tu. Juzi nimetoka nyumbani kwake karibia masaa hayo matatu, jogoo hapandi mtungi. Basi nikaamua kuondoka, lakini nimemwambia mpaka siku atakapojisikia kuwa na mimi atanipigia. Maana siwezi kumlazimisha, labda anitaki.
Shogangu, kwa hapo ulikosea sana. Sasa hivi wanaume wanachoka, ukuta alichoka na kazi. Kuna muda mwingine mtu katoka huko kavurugwa kazini, akifika huku tena umwambie kufanya mambo hayo inakuwa haiwezekani. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu, we muite, muelewane tu.
Yaani wewe Matembele umjui, ndio maana unamtetea. Ah, sawa. Kwa kuwa umeamua kumtetea shemeji yako haina shida. Mimi naelekea hivi, sijui wewe unaenda wapi?
Naelekea hapo mara moja, kuna mtu naenda kuonana naye.
Ah, sawa. Naenda nyumbani.
Haya, poa.
Jamii yangu huyo wanatafuta kwa jasho mie, kwa uchawi na dhurumu, kwa Mungu ntaketi kitako, anisamee, anisamee, watakuonyesha mwangaza.
Abduli, mambo?
Safi tu, kwema?
Kwema, vipi?
Fresh kabisa ndugu yangu.
Bora hata nilivyokutana na wewe. Vipi kuhusu swala langu kumwambia Matembele?
Da! Bora hata umenikumbusha. Maana nilikuwa niko mbali kidogo. Sasa kweli nimezungumza naye Matembele ile issue. Na nimejaribu kumconvince kwa asilimia kubwa sana. Yaani mpaka nimeongea naye kisera kabisa, lakini bado kasimamia msimamo wake ule ule.
Basi sikia, kuna kazi tena nataka nikupe. Na hiyo kazi ukiweza ninakupa pesa.
We. Kwenye kazi hapo umesema. Niambie kazi gani nyingine unataka kunipa mama?
Nilikuwa nataka ukanichukulia uzi wake.
Uzi? Usitaki kuniambia unataka kwenda kumloga tena yule mtoto.
We naye, si unajua hapa ni mjini. Bila kufanyia hivyo ndugu yangu unakwama. Weka nifanyie hivyo. Ukinifanyia hivyo unakupa hela yako 50,000 yako na mimi unanipa uzi wangu.
Basi sawa. Sababu mimi ni mtu wa kazi na nina shida na hela. Nipo mjini kwa ajili ya kutafuta hela. Takuletea hiyo issue. Nipe muda kidogo au kama ikiwezekana kama nitapata saa masaa kidogo. Hapo nakuja tunamaliza hilo swala.
Hapo sawa.
Haina shida basi.
Haya, baadaye.
Wa Chioma we.
Kumbe ni wewe dada chizi. Mambo.
Oh, na wewe tena leo? Hivi unajua mimi ni chizi? Mimi sio chizi. Mimi najijua jina langu naitwa Wandema. Au unavyoniona unaniona mimi chizi? Kila siku nikikwambia mimi sio chizi unielewi. Mimi najielewa na najitambua.
Oh. Ndio. Nimeamini kuwa kwamba wewe sio chizi kwa sababu hadi jina lako nalijua. Sawa. Dada Wandema, nakumbuka kuna siku ambayo tulikutana pale. Nilikuwa na mawazo sana kuhusu mpenzi wangu. Lakini uliniambia kwamba nikipata muda tutaonana ili tuzungumze.
Oh, leo ndio umepata muda. Yaani una nafasi ya kuzungumza na mimi ndio umeona unitafute au?
Ndio.
Sawa, zungumza na kusikiliza.
Dada Wandema, mimi nina mambo mengi sana ambayo nayapitia kwa mpenzi wangu. Na nahisi wewe kuna kitu ambacho unachokijua kuhusu mpenzi wangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu uweze kunielezea.
Ni kweli. Ni kweli binti. Mimi nafahamu mambo yote kuhusu mpenzi wako. Na kwa kuwa leo umeona una nafasi ya kuonana na mimi nikusimulie, basi ngoja nikuelezee. Mpenzi wako ana matatizo makubwa. Matatizo yake, ana mwanamke amependana naye. Na huyo mwanamke ni jini. Na ndio maana siku ile niliwaambia mmoja kati yenu anaweza akapoteza maisha. Hiyo ndio maana yangu.
Dada Wandema, wewe huyo dada umemjuaje?
Huyo mwanamke ninamfahamu. Ngoja nikusimulie yule binti nilimjuaje.
Mimi nimefika hapa kuna jambo ambalo nataka nikwambie.
Wewe tena mzee wa majambo. Haya, niambie.
Bwana, mimi katika pita pita zangu huko mtaani nimetokea kumpata mwanamke, yaani mwanamke aliyonyooka.
Sio kama nakucheka Omo. Wewe nakujua wewe. Hauchelewi, ndio mambo yako hayo. Haya, niambie. Wewe mwanamke
Anaitwa Madina.
Madina? Huyo Omo anaitwa Madina. Yukoje?
Ah, mweupe si mweupe sana, mrefu si mrefu sana, yaani alitaka kuwa kama mpemba mpemba fulani hivi.
Sasa sikia Omo. Mimi ni ndugu yako. Umenisikia? Na nakutakia mema wewe. Ninakuomba huyu mwanamke uachane naye mara moja. Sitaki kumsikia tena ukimtaja hapa.
Sister, ina maana mimi nimetumia kosa kuja kwako kukuambia swala kama hili? Hapana, unakosea. Unajua hivyo vidudu vya kichwani mwako vinakusumbua sana, sio bure. Yaani unawezaje mimi nakuja kukuambia jambo la heri kama hili? Yaani nimepata mwanamke aliyonyooka, aliyo bora, ambaye ananipenda nampenda. Unasema achana na kivipi yani?
Sawa. Hebu subiri. Si mmekubaliana mje kutambulishana, si ndio? Sasa namtaka afike hapa nimuone.
Mambo ndo hayo. Sio tunazungusha zungusha tu. Sawa, nitakuja naye. Madina mpenzi wangu, nimetoka kuongea na dada juu ya mahusiano ya mimi na wewe. Kanielewa sana. Kwa niliomba bila kuchelewa, ningeomba tuweze kwenda ili aweze kutambua.
Omo, mi naomba wewe kwanza uende kwetu, alafu tukisharudi kwetu tunaenda kwenu. Nakuomba lakini mpenzi wangu.
Sikupingi, lakini wacha nikamsikiliza afu then nikurudie.
Si utakuja tu utamwambia kwamba mimi ndo nimetoka ukweni, wameenda kuniona. Kwani lazima uende ukamwambie? Mimi na wewe tunaenda kwetu, ukisharudi utamwambia.
Sawa, hamna shida. Nakupenda eh?
Nakupenda pia.
Mwah.
Yaani wewe unajua unajiendekeza sana wewe. Mapenzi yanakuendesha sana, mimi nakwambia. Nilikupa sharti la huyo mwanamke wako aje hapa nyumbani. Anakukatalia, unajipeleka wewe huko. Wewe unajua kwa nini mimi nilikukataza?
Sister, hivi mbona kila siku maneno maneno maneno, linafika hili linatoka hili linafika hili? Mimi nakuelewa vipi dadangu? Eh? Mbona sikuelewi? Drama nyingi sana. Issue nini yani?
Sina mzaa na wala sicheki na wewe Omo. Nimeshakwambia huyo mwanamke sio mwanamke mzuri. Unachukua unielewe.
Sister, Madina ni mwanamke ambaye nampenda sana na huwezi kuniambia chochote kuhusu Madina.
Mimi naona nishakukosa, maana sikuelewi. Wewe umeshachanganyikiwa. Hem, subiri kwanza nikusaidie. Sogea hapa. Sogea hapa.
Kitu gani hicho ambacho unataka kunisaidia mimi? Wale kuambia mimi naumwa nani?
Nakukubalia kwenda kuonana na huyo mwanamke wako, ila kwa sharti hilo moja, na inabidi unisikilize. Hii sitakuomba. Eka mkono.
Bwana sister, mambo ya ushirikina mimi bwana, hapana bwana. Mimi wacha niende nikaonane mpenzi wangu bwana.
Umeona hii? Hii ni dawa. Naomba mkono wako.
Tunafusiana tu mimi mambo bwana, mambo ya ushirikina wapi na wapi mimi bwana.
Nakufunga dawa. Umeona ninavyokufunga hii dawa? Umeona? Na kuomba usiivue. Na hapa sasa ndio ninapokuruhusu uende kuonana na huyo mwanamke wako Madina.
Sawa, haina shida. Mimi sitaki nikupinge. Mimi ngoja niende. Kitachotokea mimi nitakuhadisia.
Mengi sijayajua ambayo ni siri. Dunia,
Hivyo ndio ilivyokuwa.
Dada Wandema, unanisaidiaje sasa kuhusu hilo? Manake kama wewe umemjua huyo dada na unajua ulimsaidiaje mdogo wako kutoka kwenye mikono ya yule dada, nilikuwa naomba umsaidie na mpenzi wangu ili atoke kwenye ile mikono ya yule dada.
Kwa mdogo wangu ilikuwa rahisi kumsaidia kwa sababu niliweza kupata dawa ya kumfunga mkononi, lakini kwa Matembele nina mashaka sana, sijui kama inaweza kuwa rahisi, lakini sijui kama tutakuwa tumewahi.
Dada Wandema, nina imani kwa kwamba unaweza. Umeweza kwa mdogo wako, nahisi hata kwa mpenzi wangu utaweza. Nakuomba twende tukamsaidie, na nahisi bila wewe sidhani kama atapata msaada wowote. Msaidie dada yangu.
Basi twende.
Dunia ya siri, dunia ya siri yenye mchanganyiko. Dunia ya siri, dunia ya siri, dunia ya siri yenye mchanganyiko.
Chioma, mambo?
Poa, vipi?
Safi. Hivi unanikumbuka?
Samahani, nikumbushe.
Okay, ngoja nikukumbushe. Mimi ni yule binti, kuna siku tulisimama pale na Matembele, ukatokea wewe na mimi nikawacha nikaondoka.
Oh, nimekukumbuka. Ulikuwa unasemaje dadangu?
Nilikuwa nina onyo kwako. Naomba uache kufuatilia mapenzi ya watu, yaani nikimaanisha kumfuatilia mpenzi wangu Matembele, yaani iwe mwanzo na mwisho. Kwa nini niking'ang'anizi we dada?
Wapenzi wa watu eh? Hilo neno geni kwangu. Mi namjua mpenzi wa Matembele ni Grace. Vipi wewe unasema namng'ang'ania wapenzi za watu eh?
Sio Grace tena, mimi ndo mmiliki kwa sasa, si unanielewa? Na muda si mrefu umetoka kumwagiza mtu uzi wa nguo yake. Sasa basi, naomba uache mara moja kabla sijakufanya kitu kibaya.
Kwanza utanifanya nini? Na utanifanya wewe kama nani katika mwili wangu eh?
Oh, unataka kujua ni kitu gani nitakufanya? Unataka kujua?
Mengi sijayajua ambayo ni siri. Dunia. Mengi sijayajua.
Simama hapo hapo. Unaogopa eh? Wewe kimbelembele chako ndo kinakuponza. Tangu siku ya kwanza nakuona tu. Oh, mwanamke hafai sijui nini. Wewe unanijua mimi? Au ulifikiri labda mimi naweza kuchukua hizo nyeti zako? Au nichukue nyeti zako nikushike bega? Mpuuzi wewe. Sikiliza nikwambie. Upumbavu wako wote ninao na ujua. Huyo mpuuzi mwenzio nimetoka kumalizana naye sasa hivi. Na wewe nakuacha tu kwa heshima ya Matembele, lakini sio kama anashinda kukugeuza puto wewe. Mpumbavu. Yaani unakuwa kimbelembele, mnafiki mnafiki. Unajitia unanijua sana eh? Unajitia unaniweza eh? Sasa sikiza nikwambie. Matembele ni wangu na chochote atafanya kulingana na ninavyotaka mimi. Na wewe wala huwezi kupinga. Yaani unataka kumnafikia mpaka ndugu yako? Kabisa unatuma unaenda kuchukua uzi katika nguo yake. Wewe una akili timamu wewe? Ha? Una akili timamu nakuuliza? Wewe, hili ni onyo. Na natoa onyo hili ni kwa sababu ya Matembele, shimu hicho. Siku nyingine mimi na wewe tutaonana wabaya.
We Matembele! Mwanga mko ndani toka huko babu. Ah, majanga tayari huku. Mimi nikwambia sio mwanamke yule. Kutesana huku mwanangu, sio maisha haya bwana.
Hizo kelele zako hazitakusaidia kitu chochote. Na unapopiga kelele unapayuka, si unampayukia nani? Wakati hata wewe Matembele huko ndani hayupo. Ila wewe sio mwelewa. Muda si mrefu nimetoka kukukanya kuhusu kunifuatilia. Sasa hivi unapiga kelele unamtangazia nani? Sasa sikiza nikwambie. Matembele nimemchukua mimi. Yupo katika himaya yangu mimi, yuko chini yangu mimi. Na kuanzia leo huwezi kumuona kamwe katika maisha yako kwa sababu nimemchukua na kumpeleka kwetu. Hivyo basi nitaishi na Matembele wangu kwa amani na furaha. Wandema, sasa umekalia kutikavu. Leo nimekuwini. Unasemaje? Ha? Utaongea nini? Kwa sababu huyo ulomfuata kuja kumwokoa nimeshamchukua. Yuko katika himaya yangu sasa. Nimempeleka katika sayari nyingine ambayo mimi na yeye tutaishi kwa mapenzi yetu. Unaonaje hiyo? Pole sana. Na wewe binti, Matembele hakuwa saizi yako. Matembele hakuwa riziki yako. Yule alikuwa ni wa kwangu mimi. Kwa hiyo kunipokonya mmeshindwa. Najitangazia ushindi sasa, kwa sababu nitaenda kuishi maisha mazuri na Matembele wangu. Eh? Nikiwaacha mkiteseka katika dunia yenu mbovu iliyojaa uzandiki. Poleni sana. Niwatakie maisha mema.
Shemeji, unaona? Shemeji, Matembele hayupo hapa shemeji. Na yote kuto kujua na mwenyewe kwa nisikilize hata kidogo Matembele. Unaona sasa matosa yananikuta mimi sasa. Nakimbizana kama wezi huko ndugu yangu.
Binti, naona umesikia na kuona kila kitu kilichotokea hapa. Sina cha kufanya. Tumeshachelewa. Juhudi na nguvu zangu zote zimeishia hapa. Hatimaye yale maneno yangu yametimia sasa. Sina cha kufanya. Kwa heri.
Dada Wandema, mimi siwezi. Siwezi bila Matembele, mimi dada Wandema siwezi. Naomba unisaidie.
Pole, tumechelewa binti, pole.
Nisaidie angalau ya mwisho nakuomba. Nisaidie. Siwezi mimi. Nampenda Matembele, siwezi.
Kumbe mbele kiza kinene, duara la dunia sio kama maduara mengine.
Haina haja ya kunieleza Makalinje. Najua kila kitu.
Mshakangoto, ina maana unajua lengo lililonileta hapa?
Mpaka sasa mwanao muoni.
Ni kweli ni siku ya tatu leo sijamuona mwanangu Kalinje. Naomba Mshakangoto mnisaidie. Kama mwanangu yuko mikononi mwako na bado yuko hai, naomba mnisaidie mwanangu aendelee kubaki kuwa hai. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Nitatimiza kila kitu. Kalinje ataoa na kafara ya mtoto itapatikana. Naomba unisaidie.
Unajua tumekupa muda wa kutosha na tumekuongezea muda kadri iwezekanavyo. Hilo umeshindwa kutekeleza hilo. Na sisi tumeona hamna haja ya sisi kutekeleza. Tushafanya na ishatokea.
Mwanangu jamani. Dada nane, mizimu ya Mshakangoto kwa imkini